Dulla bwana akanipigia video call wakati tuko Dar.
Eh. Eh.
Tito bwana, nimenunua gari.
Eh.
Gari gani?
Eh.
Akabadilisha kamera akanionyesha gari. Kweli kanionyesha Crown nyeupe, lakini ile ni used, kanunua mkononi.
Eh.
Sasa sina uhakika kama kanunua kwa sababu hapa kwenyewe kaja kwa gari ya mgongo wa Stan Bakora, au sio bwana?
Eh. Stan Bakora kampa lift.
Alafu kuna kigari fulani hivi KST wamekikodi. Kwa wamekuja na gari mbili. Kwa nini Dulla ununue gari afu ukodi gari? Yaani kakodi, yani kanunua gari afu kakodi gari kuja Dodoma, kwamba hiyo gari yake hata kuitembelea na kati kanunua gari ambayo imeshatembelewa.
Lile jingine ambalo tulisemekana alipewa na mke wake alipokonywa.
Anasema mimi nimempa changamoto sana baada ya kumwambia kwamba bwana gari umepokonywa, kaamua kwenda kununua gari, akamwambia alikosa sana usingizi, ila sasa Dulla aje na kadi anithibitishie kwamba bwana Tito sasa hivi chuma hii hapa ya kwangu. Na mimi nimemtiming, nilimwambia Dodoma unakuja nayo, akaniambia bwana shahidi huyu hapa mwenyewe, siongee unafiki kwa sababu eti yuko mbali. Hapana, yuko hapa hapa Dulla huyu hapa.
Kabla hatujaenda kwa Dulla, Stan Bakora una comment yote mpaka sasa hivi?
Eh? Ah, mimi sina comment. Ah, nani mimi?
Wewe mmempa lift.
Hapana, huyu ndugu yangu bwana. Sisi tumekuja pamoja tu na gari mbili kama msafara pamoja na escort.
Yeye kaja na gari gani?
Yeye gari yake kaacha. Eh.
Kwa hiyo gari nyingine kakodisha.
Eh?
Hiyo nyingine kakodisha.
Hiyo nyisi gari yake nyingine inafanyaga kazi.
Kama unabisha hajakodisha, kama unabisha hajakodisha, mimi najua gari ilipo na mpaka inakopatikana, ina namba nyeupe.
Eh.
Ni IST ya silver.
Yenye namba nyeupe na maana hiyo ni ya biashara hiyo.
Wanajua.
Ni ya kwake ya biashara.
Wanajua.
Zile taxi ya mtandaoni zile.
Ya kwake ya biashara. Ya kwake ya biashara. Eh.
Eh bana, vipi mbona wenzako kama wanakuua sana mwana? Ngoja nikae na wewe hapa.
Mimi sielewi kwanza hata Tito
Eh?
Wewe maliza
sielewi.
Eh?
ukazungumzia gari, ukazungumzia gari, mimi ndio uzungumzia mkorogo.
Sielewi. Eh.
Wewe nenda urudi.
Tuanzie gari vipi?
Maliza rudi huku. Na kuelekeza mpaka mkorogo
Eh.
Ni kweli limechukuliwa na mama lile jingine ndio mama amenunua lile lingine?
unapopatikana.
Ah no, yani hata kama yani kwa swala la gari ngoja.
Nyosha maelezo sasa hivi ushanunua gari.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, umesikia?
Mwambie kweli alichukua lakini nimenunua la kwangu.
Tito anajitetea. Tito hajaenda kudhalilika, umenielewa?
Nijitetee vipi?
Aliongea maneno mengi sana kwenye interview yake ya kwanza, oh Dulla kanyang'anywa gari, si mimi kweli gari nimenunua na nimeacha da.
Ile ya kwanza.
Lakini ngoja nikwambie, lakini ngoja ile ya kwanza kweli haipo, lakini mwisho
Turudi nyuma.
Limechukuliwa na mwenyewe.
ya niliachana nayo, lakini ngoja nikwambie, nisikilize basi nani
Sema lakini mmerudiana na mke wako.
Kwa hiyo mimi nakuwa niko sahihi basi.
videos. Kwa kilichokuwepo ni kwamba mimi Tito namjua, Tito mtu kujiwahi. Tito anajiwahi hata kwenye show anaweza kufunga mashine, anaweza kuimba Sholo Mwamba. Si umeelewa? Kwa hiyo hapa kaona da umuunda akirudi dazi kianza vurugu nitazalilika. Ndio maana wewe ulipokuja ikasimama. Bro, una clown kule imepaki. Si umeelewa? Na tumeipaki kwa sababu tumenunua, hatuwezi kwenda nao safari ndefu. Si umeelewa?
Kwanza lazima ipige misele da pale.
Unajua nisikize bro, ule usiku ambao tumenunua ile gari.
Uliza gari kanunua mpya bandarini au gari kanunua vipi?
Sawa. Ngoja basi, usiku tulionunua ile gari ndio usiku ambao tumepata show ya huku.
Crown hiyo.
Sawa. Mwisho wa siku Tito hata iweje yani mimi nina gari.
Hata usitake.
Gari milioni ngapi
Sawa ndio.
Nasemaje?
umenunua?
Mimi sijakataa.
Umenunua milioni ngapi?
Tito, nisikie ngombe.
Mimi nafurahia maendeleo ya mwanangu.
Ni mpya.
Tito kwa ajili ya kunipinga leo.
Hilo ndio swali ninalolitaka.
Mpya.
Tito kwa ajili ya kunipinga tu.
Sawa sawa, gari mpya hiyo.
Gari mpya.
Umenunua milioni ngapi?
Gari mpya milioni 15.
Umenunua milioni ngapi? Ni ya mwaka gani hiyo?
Hiyo gari ni
Mwambie kutajia namba za gari.
ngoja sasa Tito nataja.
Wataalamu mnaojua magari, Crown ya mwaka 2015 ni ya
Uzuri wake ngoja nikwambie, nisikilize. Ngoja nikwambie kitu moja. Kuna maswali ukiniuliza kiukweli unanichanganya. Mimi sio mtu wa magari kabisa.
Sasa unauzaje Crown milioni 15 hujui ni ya mwaka gani?
Ndio maana nasemaje, yani kuna maswali ngoja.
Alafu unaambiwa mpya.
Alafu usiulize swali ili tu mtu ashindwe kujibu. Sawa, ila ukweli ni kwamba gari lipo na mimi mtoto ndo nilikuwa namtamani ajae na amejaa kweli.
Na video call umenipigia?
Nasemaje? Mtu wa kwanza nimempigia yeye. Nimechukua tu sana kaniambia usiwaambie watu, nikasema kwa Tito siwezi kulala. Nimempigia kaamka na virasta vyake visivyokuwa na ushirikiano. Kapokea video nikamgeuzia kamera dua. Nikamwambia blaza, tunakuja mjini. Na ile gari ya safari hii haitungii nyimbo ya mtu mmoja. Inapiga collaboration. Ngoma anafungua D Voice, verse ya kwanza anaanza Badesti, anaingia Meja Kunta kidogo anatoka, anaingia Mwambage, gari fulani hivi inachangiwa.
Ina ngoma kabisa na
Alafu ngoma sio ya singeli, clown. Ke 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 clown. Ke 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 clown.
itakuwa hatari sana. Sasa Dulla, ile kwani hii ndo gari yako ya kwanza kumiliki?
Ah, sio ya kwanza. Tunaweza kusema ni ya pili, lakini ngoja nikwambie basi, ngoja nikwambie kitu moja.
Kumiliki kwa kununua kwa lako.
Hii ni hivi. Mimi ni mtu ambaye napendaga tu vurugu. Naona mwenyewe anajuaga. Mimi nina vurugu, mimi nina fujo kweli. Mimi nina fujo kweli. Na wakati najichanga ile hela, katikati hapa ilitokea changamoto. Ikabidi hela itumike, ila sura ya Tito inanijia, nasema hapana.
Utasikia dora.
Peleka hela benki. Na vya wanangu, pelekeni hela benki.
Mimi napenda niongee kitu kimoja bwana, au sio? Mimi bwana kweli mimi naongea na naongea kweli, ila mimi napoongea nawapa vijana changamoto, Au sio bwana? Kama Dulla kweli mazingira, mambo ya mapenzi unayajua mwenyewe, yaliyotokea yametokea, lakini kweli nilivyoona hasa ndugu yangu alitungia gari, kuna sehemu zetu za kutambiana tunakutana huko. Unaweza ukashangaa Dulla kaingia anaongea kwenye mic. Bwana samahani bwana, anamwambia MC, tangaza bwana, kama vipi hata Tundamani atoke nje akaniangalizie gari langu, wao wamepaki yani sio wamepaki bajaji, anasema bajaji, yani ukiwa na ST alikopo anaita bajaji. Unasikia bwana toka nje. Sasa kile kitu ujue kilipo kinawaumiza sana watu kwamba huyu mtoto mbona da vurugu zimezidi, yani anatudharau vipi? Si unajua kwa alivyopolwa gari mablaza wanatamani nao wamuandame kwa maneno, lakini wanaona tutaonekanika kama sisi bwana miayusho.
Unasikia Vidox. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue hizi mambo zinavyokondaga Vidox, sawa? Mimi binafsi yangu niongee tu ukweli. Mimi sio mtu ambaye na labda niseme labda na unajua kila mtu ana ugonjwa wake. Kuna mtu ana ugonjwa wake simu. Anaweza akafanya ubaili sehemu zote ya simu anatumia hata milioni ngapi sijui. Kuna mtu je ugonjwa wake cheni hizi. Mwingine ugonjwa wake labda anunua labda hata 300,000. Mimi nishashuhudia mwanangu anunua labda ya 350,000 ujue. Nilimshangaa. Alafu mwanangu sio kama ana hela. Yaani alibakiana kitu lakini furaha yake nini? Sasa mimi magari sio ugonjwa wangu. Mimi ugonjwa wangu unajulikana ndio ugonjwa wake Tito. Ndio hela zetu zinapoishia. Kwa hiyo
Ai bwana bwana mimi nina mke na kila kitu.
Sasa
Mimi hela zangu zinapoishia mimi zinaishia kwenye familia yangu. Dulla usitake kunigombanisha na familia yangu bwana.
sawa Tito, Stan Bakora. Tumalize, umekuwa unaongea swala la mkorogo, umemwandama sana huyu.
Wewe umetaka tunazungumzia mambo ya chama au tumzungumzie Dulla?
Bwana mbona mnamwandama?
Umesema unamwongelea Dulla hapa mkorogo nini, nimesikia hivyo.
Ah, mkorogo kweli anautumia. Eh? Na sasa hivi mkorogo anaagiza. Kuna kipindi walichanga yeye Muuma Bantu na Twa wakaagiza mkorogo nje. Ukaja ndo wanashare.
Vidox ondoke.
Mambo ya mkorogo hayo. Bana, hawa ni wako kwenye huu mkutano na wana perform. Ukiachana mambo ya performance, haya ni maneno story fulani visa vijiweni ambayo tunapiga nao. Mwanetu tumeambiwa kanunua gari Crown, tutafuatilia tuione ikoje, ni ya mwaka gani na hicho hajapigwa ama vipi, hicho ni kiasi sahihi. Stani kamuua sana pale, kasema eti
Oya, gari ipo mzee wangu.
Rudi down atuoneshe.
Na mkirudi da, naombeni fungueni kwenye buti.
Tukirudi sipo kwenye show huko.
Msipokuta mkorogo niuliwe.
Video mimi gari kweli nimeiona, ila si unajua gari wenyewe wanasema siku hizi kuna uthibitisho wa kadi. Yani Dulla yeye tuthibitishie.
Vidox nisikilize.
Mimi nafurahia maendeleo kama hayo.
Mimi sijawahi, ngoja Vidox, mimi unanijua, sijawahi kufeki maisha, unanijua Vidox. Mimi nikiposti kitu cha kwangu cha kwangu. Nikiposti mtu mwanamke wangu, mwanamke wangu kweli ujue. Mimi sina mambo ya kuigiza. Ndio maana ngoja, na ndio maana miaka yote nilikaa.
Sasa hivi mwanamke wako nani? Sasa hivi mwanamke wako nani?
Sawa.
Sasa hivi mwanamke wako nani?
Ilipotokea Subaru huko watu walienda kule na Subaru. Subaru ilipoondoka kweli nilibaki na maisha yangu. Imepatikana Crown ipo kweli. Kwa haina haja eti ya kufeki maisha. Mimi ndio niko hivyo Vidox.
Mwanamke wako nani sasa hivi? Mwanamke wako nani?
Wewe upo lili kama Sholo. Unajua Sholo apendage mambo ya
Ya, yani oya, kuna ngoja, kuna watoto babu wanaposti magari tu.
Mwanamke wako nani?
Mtu anaposti gari, gari halina kadi, gari halina chochote.
hajulikaniki ana.
Dulla, mwanamke wako nani? Mwanamke wako.
Unamsema nani?
Simsemi yoyote.
Mwanamke wako. Alafu tunaomba utuambie wewe unapenda mwanamke wa aina gani?
Mpe mic basi anioje. Mpe mic anioje.
Unapenda mwanamke aina gani?
Unapenda mwanamke wa aina gani?
Mwanamke anayependa mimi?
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.